Majina yangu ni Willis Amuko Asira na mimi natoka Sihale Mumboa. Mi Madaraka Day mi nasikia, tunasikia tu ni kama uvumi, ni kama upepo, tunasikia tu kutangaza Madaraka Day, Madaraka Day. Lakini mimi hata sioni hata faida yoyote. Hata mtu wa kawaida pia sidhani kama ana hisia yoyote ya madaraka.
Sijui rangi ngapi za bendera ya Kenya wazifahamu?
Anasikia tu madaraka. Nazifahamu zote zote, zote. Sasa nikijaribu nikifafanua, ya kwanza ni nyeusi. Nyeusi inasimamia mtu mweusi, na ile ya kijani kibichi nayo ni nchi yetu, na ile nyekundu ni damu iliyomwagika wakati tukipigania uhuru.
Kuna nyingine yoyote umeiwacha?
Hakuna nyingine isipokuwa kuna nyeupe nyeupe inaongezwa ongezwa kuonyesha kuwa mbali na zile rangi tumekaribisha pia wageni. Wageni pia wamekaribishwa katika nchi yetu.
Sijui ni siku gani ya Madaraka Day ambayo imewacha kumbukumbu katika maisha yako.
Sio kumbukumbu vile vile, maanake mimi nakumbuka nyakati wakati ambapo Kenya ilipewa uhuru wa kujitawala. Wakati huo mimi nilikuwa Nairobi, mzee Kenyatta akaja stadium, basi akasema madaraka yamepatikana. Sasa tukasema ni madaraka tu, lakini tulisikia tu madaraka. Sasa tukasema madaraka ni tutambua ni ati kujitawala wenyewe. Yaani mwanzoni ni malikia alikuwa kitawala, sasa ikawa sasa Waafrika wapewe mamlaka. Sasa wakati huo ndio sasa ikawa ndio madaraka.
Kuna chochote cha kushangaza unakumbuka kuhusiana na siku hii?
Siwezi kukumbuka chochote.
Sijui kwa maoni yako wafikiri Kenya sasa iko huru?
Kenya ni uhuru tu kwa maneno, lakini ule uhuru siuoni, maanake vitendo vinavyotendeka tunashangaa kama ni uhuru. Maanake unapata kuna mauaji, watu wanateswa, watu wanadhulumiwa. Sasa unaona hata afadhali hata ule wakati wa ukoloni mambo yalikuwa afadhali, lakini wakati huu tunanyanyasika sana.
Okay, kwa majina mimi najulikana kama Kennedy Okwemba Andoli. Hii Madaraka Day ambayo tuko nayo, mimi ninaifurahia na tunafurahia kwa ile uhuru ambayo tumepata kwa kujitawala. Uhuru tumepata ndio, lakini kuna vitu ambavyo bado vinatusumbua sisi kama wananchi na viongozi wetu. Uhuru tulipata wa kujitawala, lakini viongozi wetu wameutumia kwa njia ambayo si nzuri. Wamechukua rasilimali zetu zote kujilimbikizia. Mwananchi wa kawaida anabaki bila kuona ile uhuru ambao ulipiganiwa na mababu zetu. Sasa kwangu uhuru tuko nao, lakini bado hatujajua vile tunaweza inafaa mpaka wananchi waelimishwe, wajue zaidi ni nini ambayo kinatakana kiwe wanafanya. Siku ile mimi nakumbuka Madaraka Day ni siku ile ambayo tulitoka kwa shule tukaenda kumwimbia aliyekuwa Rais Moi, Daniel Arap Moi. Rangi ya bendera ya Kenya ni iko na alama nne. Alama ya kwanza ikiwa ni nyeusi, iko na rangi ya kuonyesha sisi binadamu. Rangi ya pili iko na ya manjano, ni rangi ya vile vitu ambavyo sisi tunapanda na ukulima ambao tunafanya ili tuweze kupata malisho yale ambayo tunaweza kujikimu nayo. Rangi ingine nyeupe inaleta amani, rangi ya kuleta kuonyesha amani ile ambayo tuko nayo hapa Kenya, tunajivunia.
Kwa majina naitwa Joel Safania Omroka, natoka sehemu ya Vihiga, hapa sehemu ya Luanda.
Nashukuru sana kwa siku ya leo, kwa wale wanayenisikiliza, ya kwamba nina furaha sana ya kwamba Wakenya tunatarajia kuwa na siku ya Madaraka Day, na tunaomba sana katika hiyo siku ya Madaraka Day kila Mkenya ajisikie kwamba alipata uhuru katika taifa lake, na ya kwamba siku ya Madaraka Day ilikuwa ni siku ya ukumbusho kwamba Kenya ilikuja ikapata uhuru, na ile uhuru tuliyopata ilikuwa wale wazee wa zamani waliopigania katika hiyo uhuru walipata katika damu na mambo mengi sana. Sasa inatakana sisi kama Wakenya ambayo wako na wale wanajua maana ya ile Madaraka Day, hiyo siku tuichukue kama siku bora kwa ajili siku yetu ambayo tulianza kupata Kenya na uhuru wetu. Na hata watu wengi wakafa, watu wengi wakatoa damu, tukapata shida sana, na ikawa sasa nchi ya Kenya hapo kwanza sasa ikapata nini? Uhuru wake. Uhuru wake. So kala ya aina ine ambayo ilikutupatia majina ya kwamba hiyo kala ya black ikawa inatueleza kwamba ni kala ya wananchi wa Kenya kupata uhuru, na hiyo kala ingine ikawa ni ile ya damu kumwagika ili sisi tukapate uhuru. Na tunashukuru Mungu kwamba katika hizo kala zote tulizo nazo katika uhuru wetu, ikifika siku kama hiyo ya Madaraka Day inatupea ukumbusho ya kufurahia hiyo siku. Na tunaweza omba kwamba kwa viongozi wetu tulipopata hiyo uhuru waendelee kueneza hiyo uhuru, wasiweke ile uhuru kuwa uhasama katika wananchi na katika viongozi ama katika watu wengine, ili Kenya ikiwe kitu moja, tuungane kwa umoja na tufanye kazi kwa umoja. Kwa sababu tukaimba wimbo inasema, E Mungu nguvu wetu, leta baraka, amani na uhuru, ili tukazidi kukaa katika ile amani. Kwa hivyo nashukuru wale ambao wamenisikiza na wapea pongezi.
Jina langu Madahana Mbaya, mkazi wa hapa Luanda, na ningependa kusema kwamba Madaraka Day kwangu ni ile hali ya kujitawala, ile siku kama kupewa uwezo wa kujitawala, hiyo ndio naelewa Madaraka Day. Na ni kitu tulikuwa tuna tangu utoto tukijua Madaraka Day ni kitu gani, na naweza kumbuka wakati Rais marehemu ama hayati Mzee Moi akikuwa anahutubia Madaraka, tulikuwa tunaenda, nilisomea kule Nairobi, tulikuwa tunaenda kwa kiwanja kumuimbia. Naweza kumbuka hiyo kwa Madaraka Day. Na kusema kama tuko huru, ndio tuko huru Kenya, sababu kuna nchi zingine hazipo huru. Tuko huru Kenya, isipokuwa ni changamoto ziko mingi sana katika nchi ya Kenya ambayo inafanya watu kuona hatuko huru, lakini tuko huru Kenya. Asante.
Matarajio yako hii Madaraka?
Mimi ningesema uchumi ndio mbaya. Natarajia huu wakati wa Madaraka rais aweze kuangalia vile ata improve uchumi, kwa sababu hata hapa chini tuko jua kali tunaumia kwa sababu ya kila kitu. Unafanya biashara ya taksi, mafuta iko juu, bei ya spare parts iko juu. Aweze kuangalia vile mtu wa chini anaweza saidika kupata angalau uchumi iweze kumwangalia kama mtu wa chini. Hiyo matarajio yangu Madaraka Day.
Kwa majina naitwa Nelson, mkazi wa Luanda, naishi hapa hivi Luanda opposite Psakami. So mimi kama Gen Z naona hii Madaraka Day hainisaidii kwa kina, kwa sababu mi mwenyewe najitegemea. Siku yenye watu wanasherekea hiyo Madaraka Day, mi mwenyewe nafaa nitafute chakula, hata familia huko nyumbani ng'ombe ndo hizo zinafaa zikuwe zinakula, hata mama ndo huyo, hasa ni kufanya kazi hapa na pale. Mi kama Gen Z, so hata Madaraka Day sioni kitu yenye inanisaidia, sioni kitu yenye inanisaidia kabisa kabisa, hakuna haja nidanganye, ni hiyo tu.
Eleze we ni nani na hii Madaraka Day inakupeleka vipi?
Hii Madaraka Day kwangu sasa hivi, licha ya kwamba nashukuru kwa kupata uhuru, lakini uchumi wetu wa Kenya uko juu sana. Karibu kila Mkenya sasa analia. Number one, upande wa chakula economy iko high, school fees iko juu. Sasa licha kupata uhuru kwa wakati huu tunaona ni ngumu sana kwa Mkenya, mwananchi wa chini.
Kuna tofauti ipi kwa hii Madaraka Day kulingana na wewe?
Tofauti kwangu kwa wakati huu, tofauti ni vilio kwa Wanakenya sasa hivi kwa wakati huu, licha kwamba tuko na uhuru, lakini vilio. Unajua mwananchi, wakati uchumi uko chini, upande wa lishe, masomo, unapata kila mtu anajivunia nchi yake, lakini kwa wakati huu kila mtu analia. Ningelipenda serikali maybe ishughulikie uchumi urudi chini.